Mtazamaji wa Lokoma TV, hapa ni Benjamin Mkapa, geti kuu la kutokea VIP, na usafiri ulio mbele hapo ni usafiri wa rais wa TP Mazembe Englebert ambaye ndio amekuja na gari ya kifahari ambayo unaiona imeandikwa Maybach. Lakini ukiacha hivyo, bado kuna mashabiki wa TP Mazembe wanaruka majoka, kitu ambacho Watanzania wengi wamefurahi kukiona. Lakini ukiacha hivyo, TP Mazembe ameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Esperance de Tunis, huku TP Mazembe wakiutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao nyumbani. Unachokiona ni namna ambavyo mashabiki wa TP Mazembe wanashangilia. Hawa ni watu wa boli kweli kweli. Unaona mambo hayo, hayo mauno ni ya mashabiki wa TP Mazembe. Nataka tupate picha vizuri ya huu msafara wa TP Mazembe ukiwa kuna nafikiri hao ni makomando wa TP Mazembe ambao wanapanua barabara ili wapite. Usalama ni mkubwa, na sasa Moise Katumbi tayari amekwisha kuingia kwenye msafara wake, na muda mchache kutoka sasa safari inakwenda kuanza. Moise Katumbi, rais wa TFF, rais wa TP Mazembe, dereva akiwa ana asili ya Kiasia. Hiyo ni Maybach, gari la thamani na gharama sana. Huyo ni Moise Katumbi akiwa anatoka kwenye viunga vya Benjamin Mkapa, huku mashabiki unaona kasi. Tazama, tazama sasa. Tunachotaka kukiona hapa ni mashabiki wa TP Mazembe. Moise Katumbi ameshuka. Moise Katumbi ndo huyo anapunga mkono. Moise Katumbi, Moise Katumbi ndo huyo anapunga mkono. Na huku waandishi tukijaribu kuzungumza naye, lakini mazingira sio rafiki. Tazama hichi unachokiona ni namna ambavyo gari hii ya thamani, gari hizi ni za thamani sana, ambayo inamchukua Moise Katumbi. Moise Katumbi akiwa ndani ya gari maalum kabisa, boss kubwa wa TP Mazembe akiwa anaondolewa maeneo haya. Huo ndio msafara wa rais wa TP Mazembe Moise Katumbi, akiwa anaondoa maeneo haya viunga vya Benjamin Mkapa baada ya kupata ushindi wa goli 1-0. Nataka nizungumze sana mashabiki wa TP Mazembe wenyewe.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule. Lokoma TV, hatuna bababa.